Mimi ni mchungaji Jacob K. Mwakatobe, mwenyeji wa hapa Mbeya, lakini nikiwa nakaa hapa Blokoti na nikiwa mchungaji wa kanisa la Lutheran. Na mshukuru Mungu aliyeniokoa tena miaka mingi aliniokoa mwaka 1958. Bado ninampenda Yesu. Shuleni nimeenda, nimeokoka. Na ilifika wakati mwingine wenzangu wakawa wanasema, mbona hata wewe huna hata girlfriend, yani ni mnyonge tu. Nikasema ndivyo nilivyo, na Bwana aliniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda chuo cha uchungaji, bado Bwana alikuwa pamoja nami na sikuwa na misaha. Kwa kaona mtu kama hajawa furaha, hana furaha, lakini nilikuwa na furaha sana, kama vile Biblia inaposema katika Wafilipi. Paulo anawaandikia Wafilipi ambaye kwamba aliniandikia mimi, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Utakatifu wa Mungu. Ja niimbe kidogo fungu moja. Yesu aliniita njoo raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu, ni heri kwenda kwake yeye nilichoka nikapata kwake raha na furaha, raha tena. Yesu aliniita njoo kwangu, kuna maji, maji ya uzima, unywe uwe hai. Nile kwenda kwake na majini nai si kwake na kiu kamwe sina tena. Nile kwenda kwake
Bwana Yesu
na majini kanywa nai si kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo duniani, oke nitazama takung'alisia ng'alisia nile kwenda kwake yeye jua langu ni kila wakati. Haleluya, safarini ini mwangu.
Haleluya.
Ale, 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 ale.
Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Katika uimbaji, na huyu ndiye mke wangu, tunaimba na kwaya yetu tumeipa kwaya ya Kajungu. Lakini ninataka kuongea somo la ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Narudia tena, nasema Ndoa ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu aliziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana. Alitumia kuviumba siku 6 na ya 7 akanyamaza. Lakini baada ya kuviumba vyote akamuumba mwanadamu ambaye tunasoma habari zake katika Mwanzo. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini tukizungumza Mungu huyu, Mungu alimweka mwanadamu huyu katika bustani ya Edeni, aitunza, ailime. Lakini alipoona mwanadamu yuko peke yake, huyu Adamu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Kilifanyika nini? Alimletea usingizi mzito huyu Adamu akalala, ili kuifanya ndoa. Baada ya hapo Mungu akauchukua ubavu wa mwanadamu wa Adamu, akatengeneza, sipati lugha nzuri, akaumba, akafinyanga kama kinyago. Lakini hicho hicho ndicho wakati Adamu amelala, alipochukua ubavu akaenda kachomeka kwa hicho kinyago. Si lugha nzuri, lakini niseme kama ilivyo, maana ndivyo alivyoumbwa. Basi akampulizia pumzi ya uhai, akaonekana ni mwanamke wa kupendeza. Akamleta kwa Adamu, na Adamu akasema, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, nitamuita mwanamke kwa maana ametwaliwa kwangu. Akampenda, akatabasamu. Okay, kabla sijaenda mbele, wanandoa wenzangu, maana na mimi nimeoa, ninaomba tabasamu na mke wako ambaye Mungu alikupa katika ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu ndiye aliyekufa, ndiye aliyekupa. Hakuonekana mwanamke mwingine kwa Adamu isipokuwa yule Mungu alimpa. Ndio niseme kidogo hapa, kulikuwa na viumbe vingi, ng'ombe, punda na vitu vilivyoumbwa, lakini hakuonekana kitu kilicho sawasawa na Adamu. Adamu, wewe mwanangu, ninyi nyote wanandoa ni wanangu, maana mimi nina umri mkubwa tu, kwa hiyo ninyi ni wanangu. Naomba kana akili na mke wako ili kuomba kwako kusizuiliwe. Narudia tena, mwanandoa mwenzangu, kaa na akili na mke wako ili kuomba kwako kusizuiliwe, kwa sababu huwezi ukaomba mmeparusana, umempiga, umemgombeza. Kwanza niseme kumpiga mke ni upumbavu, kwa sababu huwezi kumpiga mtu aliye na akili na wewe. Yani maana yake unamuonea kwa sababu ni mwanamke. Lakini kumbuka, unatenda dhambi, unaona kwamba Mungu aliyekupa alikukosea, lakini kumbe alikupa, na ndio maana unaitwa Frenki, ndio maana unaitwa Ruka, na ndio maana unaitwa Ezekieli, kwa sababu kwa heshima hii, kwa sababu unapotembea na mke wako na wanapokuangalia wanasema ana watoto. Ho, huyu ni kijana, msimwangalie, ameoa leo, ana mtoto wa pili. Nini? Mungu amekubariki katika ndoa. Kwa hiyo kaa na akili na amani na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mithali ya 18 mstari wa 22 anasema apataye mke apata kitu chema kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu.
Unapata kitu cha wewe uliye na mwanamke, umepata kitu chema kutoka kwa Mungu, wala sio akili yako isipokuwa Mungu. Umewahi kufikiri kwa nini Mungu alikupa mke? Fikiri kwamba alikupa Mungu mke ili uwe na heshima, uwe kianzo cha familia. Wewe unaitwa babu, hata kama hujaitwa babu, lakini utakuja itwa babu. Wakati mwingine kama mimi ninaitwa Baba Nikuntufya, ninaitwa Baba Ntuli, ninaitwa Baba Yoshua, ninaitwa Baba Nyambirira, ninaitwa Baba Uwezo, alafu ninaitwa Babu Elizabeth. I say, yani wewe nasema ni chanzo cha familia. Mimi nina familia sasa, lakini nilikuwa kijana kama wewe, nikaitunza ndoa, si kwa akili yangu, ila kwa ajili ya Bwana ambaye nilimuogopa kwamba alinipa mke aliyepewa jina la Tusekile, tafasiri yake tumefurahi. Haleluya. Lakini Bwana asifiwe. Anasema Waebrania 13 mstari wa 4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, lakini wa kwanza kuiheshimu ni wewe, kumheshimu mke wako. Na anasema na maradhi yawe safi, maradhi yawe safi kwa sababu ya ndoa. Ndoa ni mwanzo wa uumbaji wa Mungu, maana ulikuwa mmoja, sasa mkawa wawili, alafu mkawa watatu, alafu mkawa watano, ongeza na wengine wajukuu na vitukuu. Wewe ni hiyo yote ni mwanzo wa ndoa. Ilianza wapi? Ilianza pale Edeni, wakati Adamu yuko peke yake, na Mungu anasema si vema awe peke yake huyu Adamu, nitamfanyia mtu wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa inaheshimiwa sana. Ninaomba tuangalie katika Waefeso. Nataka nisome kidogo katika hiyo, ngoja nisome kwanza Mithali. Hiyo Mithali inasungumusa, inasema mwanamke mwema hujenga nyumba yake mwenyewe, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hivyo wewe unayenisikia mwanamke, itunze nyumba yako. Mwanamke, itunze nyumba yako, mheshimu mume wako, mtunze. Wewe ndiyo mlinzi wa mume wako. Mwanamke, narudia tena, najipangusa na kujipangusa. Mwanamke, wewe Mungu alikupa mwanaume wako anaitwa nani? Jacobu. Anaitwa nani? Yesaya. Anaitwa nani? Emanueli. Anaitwa nani? Hai, Bwana Yesu asifiwe. Amekupa huyo uwe na heshima hata ukitembea na uzuri wako unapoonekana, watu wakitaka kukimbilia wanasema, wengine wanasema we, huyo ndiye mke wa Jackson, huyo ndiye we, angalia, huyo ndiye mke wa mkuu wa jimbo wa mkoa, angalia, huyo ndio mke wa RPC. Usije ukajichanganya bwana, ni mke wa mtu. Mke wa mtu, mke wa mtu, usimpigie mirusi. Na wewe mwanamke usikubali kupigiwa mirusi. Wewe sio mbwa, wewe ni mwanadamu uliyezaliwa na watu, ni mtoto wa watu, ni mke wa watu. Jiheshimu. Haleluya. Kahaba ni nani? Ni yule anayetanga tanga na wanaume. Kahaba ni nani? Ni yule anayetanga tanga na wanawake. Haturi. Kaa na mke wako aliyekupa Mungu, hakukupa mtu. Na ulipoingia Ulipoingia kanisani ukasema ninampenda huyu, hakuna mtu mwingine, ukavalishwa na pete, ukatembea kwa mkogo mzuri na ile suti. Sikiliza, akakulisha na keki na wewe ukala na keki. Kumbuka wakati mwingine mimi siku hizi najiita kijana, huwa naigizaga kwamba nipe kiasi hiki, ananipa kutumia mkono wake, nachukua kwa mdomo, naye nampa, anachukua kwa mdomo. Siri za ndoa ya baraka kwa Mungu. Mimi ni Mnyakyusa, napenda sana kula ndizi. Halafu nikitaka kula ndizi, kama tumekaa pamoja na watoto wangu na wajukuu zangu, tumekaa mezani, halafu tunaimwaga kwenye sinia, ndani yake muna nyama kubwa kubwa na ndogo ndogo, halafu kubwa kubwa, namsogezea mke wangu. Haleluya! Naye mke wangu ananisogezea mimi nini anataka nile mimi, halafu mimi mwenyewe nasema hakuna, kwa mamlaka niliyopewa nimtunze mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ninaomba Bwana atusaidie sana ninapoeleza habari hizi, usikilize upendo wa Mungu ulio kati yenu. Nasoma Waefeso 5. Waefeso 5, ndiyo Waefeso 5, ndiyo Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka 24. Waefeso 5 mstari wa 22. Yesu asifiwe. Na Yesu asifiwe. Ndio. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao na wawatii waume zao katika kila jambo. Wanawake, watiini waume zenu kwa kila jambo, kama vile kanisa limtiivyo Kristo. Nasi nawe mwanamke mzuri uliyeumbwa vizuri na nywele zako nzuri, wakati mwingine unaweka na miwani, msomi, mtii mume wako, maana ni heshima. Lakini Biblia inaendelea nasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, lipate kuletewa heshima. Nawe mwanaume mpende mke wako. Anasema tena, mpende mke wako. Mwanaume mpende mke wako, na kama unampenda mke wako, utakuwa wa baraka na utakuwa wa maana sana katika jina la Yesu. Ukisoma Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9, anasema wawili walalapo wanapata joto. Maana yake mumekuwa wawili, mtu mmoja hawezi kufunja kamba ya nyuzi mbili. Lakini Bwana akubariki wewe ambaye unampenda mke wako vizuri sana. Ninaomba katika Mithali 24, nyumba hujengwa na hekima na vyumba vyake hujazwa. Ndivyo ulivyo wewe mwanaume na mwanamke mnapokaa vizuri, Bwana wa neema, Bwana wa huruma anajaza mioyo yenu Furaha na amani na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. Na ninataka kusema kama utapenda kujua kama nilivyosema niko wapi, lakini ni vema nikakupa na namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0766 94 39 64. Narudia tena, namba yangu ya simu ni 0766 94 39 64. Narudia, namba yangu ya simu ni 00 ni 0766 94 39 64. Na Mungu akubariki sana. Ninapatikana katika Block T na nyumba yangu namba mpya hizi walizoziweka zinazoandikwa mlangoni ni 45. Mimi kijana Jacobo, kijana wa Yesu. Bwana wabariki. Amen.